Karibu sana komiti za celebrities, na leo nimekutana na Bosco Tones wa The Mafik. Inakuwaje mwanangu?
Safi, mambo.
Poa mzima.
Mungu mwema sana.
Nimepitia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye moja ya sehemu kulikuwa na interview ya kwako. Watu wamestushwa sana na muonekano wako wa sasa hivi. Wanasema kwamba umekonda sana. Hebu tueleze nini tatizo?
Ah, mbona sioni kama nimekonda?
Ndio comment zilikuwa zinatiririka hivyo
Ah, umeziona wapi?
kwenye moja ya interview.
Ipi?
Ukiwa nyumbani kule, ukiwa umeenda nyumbani kutembea nyumbani.
Ah, yeah, unajua sijui niiteje, lakini nadhani mtu ni mwili mwanadamu yoyote ana hizo season za maisha. Kuongezeka kwa mwili, kupungua kwa mwili, nywele kuwa nyingi, kunyoa, yani hivyo ni vitu ambavyo vipo. So mimi nadhani kama kuna mtu alionaga hicho kitu, ni aelewe tu ni vitu vipo katika maisha ya mwanadamu. Kukonda, kunenepa, usipokula utakonda, ukila utanenepa. Kuna wengine wamezaliwa hivyo, kuna wengine wamezaliwa wamekonda, yani it's like ni maisha tu yapo.
Hapana, inaonekana wakati unafanya cover, manake ziliunganishwa zile kipindi unafanya cover, wakati zinafanywa cover, wakati unafanya cover ulikuwa una muonekano kama mnene mnene kidogo.
Sasa si ukuaji katika kukua mwanadamu anabadilika.
Alafu sasa hivi Ndio unakuwa unakonda rafiki yangu.
Sijui sasa sababu, labda Mungu ndo alipenda kipindi hicho nipungue. Yeah.
Siku hizi wasanii wa Bongo Flava wanaimba ngoma za Injili. Ni kwamba wanakuwa kuna kitu kinawakuta au ni nini kuimba ngoma za Injili wasanii wa Bongo Flava?
Mimi nizungumzie upande wangu.
Yeah.
Sidhani kwamba kuna mtu kitu kitakuwa kimemkuta. Lakini unajua ukishakuwa mwanamuziki, unazungumzia nafsi za watu.
Ndio.
Unazungumza maisha yako muda mwingine unazungumza maisha ya watu wengine.
Yeah.
Muda mwingine unatabiri vitu kwenye maisha ya watu wengine.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Muda mwingine unaelimisha watu katika maisha ambayo wao wanapitia.
Yeah.
Wewe hujui kwa wanapitia.
Ndio.
Ila wewe kwa sababu umepewa hicho kipaji, umepewa hiyo spirit, una huo uvuvio wa maybe wa kutabiri maisha ya watu, kuzungumza maisha ya watu wao wenyewe wakawa like wow. Kwa kuwa tayari una hicho kitu ndani yako, una uwezo wa kukifanya. Lakini kwa mtu ambaye hana hiyo talent, anaona kama huyu mtu kajiimbia. Hapana. Sisi tumepewa hizo mamlaka, hizo nguvu za kuweza kuimba maisha ya watu hata kama hujaambiwa.
Bosco Tones anaweza kaja akaokoka.
No, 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 mimi ni Mkristo.
Aha.
Mimi ni Mkristo, mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo, mimi nimeimba kanisani.
Ehe.
Yeah, zile praise and worship.
We.
Yeah, kwa hiyo mimi nimeokoka by the way. Yeah.
Kwa hiyo wategemea unaweza ukaokoka. Ngoja kwanza, umeokoka huko huko kwenye Bongo Flava, manake wokovu unatakiwa utemane na vitu vya duniani, unatakiwa ubaki kwenye mambo ya kanisani.
Hapana. Sasa mimi ninavyoelewa, wokovu uko ndani ya nafsi ya mwanadamu, ya mtu.
Yeah. Uelewa wako
Kwa uelewa wangu mimi.
Wokovu?
Wokovu wa mwanadamu upo ndani ya nafsi yake. Umenielewa?
Yeah.
Hivi vitu vingine sio tusifanye kazi. Hatuwezi kukosa kufanya kazi. Lazima tufanye kazi katika kitu ambacho, katika vipaji ambavyo Mungu ametuzawadia, ametupa. Lazima tupate nafasi za kumwabudu, tupate nafasi za kumsifu, lakini pia za kufanya kazi kwa ajili ya riziki zetu.
Si ndio?
Yes.
The worst thing ambaye ulishai kukutana nacho kwenye kikundi ikakufanya ukakata tamaa ni kipi?
Sijai kukata tamaa. Sijai kupata chochote ikanifanya nikate tamaa. Haijaitokea.
Ni nini sasa kilitokea pale?
Like changamoto tu zipo, changamoto za hapa na pale, lakini kukata tamaa, usikubali kukata tamaa hata wewe. Usije ukakubali mtu yoyote akufanyie kitu chochote kizuri au kibaya kikakugusa kiasi cha kukata tamaa.
ya kukukatisha
Usikubali.
Eh?
Yes.
No kukata
Na wewe nakwambia usikubali mtu yoyote wa aina yoyote aje kufanyia kitu kwenye maisha yako. Haijalishi utakichukuliaje wewe, kizuri au kibaya. Usikipe nafasi kiasi cha kukata tamaa.
Sawa. Swali la mwisho la kizushi lakini.
Yeah.
Ushai kupiga yale
Manini?
Yo. Ushai kutumia
Hapana.
Marijuana?
Hapana.
Aha. Hapana.
Hapana.
Ile kiko kiko vipi?
Kiko character. Kiko ni character.
Ya kuvaa tu?
Yeah, Kiko ni character. Unajua nadhani sikuwahi kuonekana katika ule muonekano before kabla sijaingia The Mafik.
Yeah.
So Sababu ya kuonekana kwenye ule muonekano, unajua The Mafik tulikuwa watu wanne. Na watu wanne kila mmoja na karakta yake. Umeelewa? Mimi namshukuru kwanza mzee wetu ambaye alikuwa anatusimamia. Alivyoniona mimi mara ya kwanza, alinipa jina. Anambia, "Ah, mwanangu, mimi nakupa jina Mwafrika kabisa."
Ala.
Kumbuka siku hiyo alikuta anapiga gitaa naimba wimbo fulani hivi. Akaniambia nakupa jina Mwafrika kabisa. Ni kwa sababu ambavyo alikuwa ananiona, the way I speak, the way naongea na watu, ninavyoishi na watu. Kwa hiyo hilo nadhani ilikuwa ni rahisi sana kunipa hilo jina. Sasa kunipa hilo jina mimi mwenyewe nikashangaa. Hayo majina nawajua, hayo majina ya Mwafrika kabisa nayajua kwa watu malejendari yani.
Ndio.
Umeona? So mimi nikalipokea, nikaishi nalo, nikachukua hiyo character nikaivaa as Mwafrika kabisa kwenye team. Yes.
Mashabiki unawaambia nini?
Nawapenda sana. Wazidi kunisapoti, wasapoti familia ya nilipotoka, wanisapoti na mimi. Mimi nawapenda, yeah, of course mimi nawapenda sana. Napenda The Mafik, napenda mashabiki wote, najipenda.
Kwa hiyo muonekano wapotezee.
Muonekano wa sport. Kila kitu kina wakati wake. Vitu vitakuja kwa wakati.
Utanona baadaye.
Utaona baadaye, utaona viko sijui vitu gani. Mengine labda atakuja makubwa zaidi.
Sawa.
Lakini for now let's be cool.
Yeah.
Yeah, tusikilize nyimbo, tunaanza, no, tusikilize wimbo mpya.
Ndio.
Ni wimbo mzuri sana na wewe nakupa na kudedicate huo wimbo. Wimbo mzuri sana. Either Muislamu, Mkristo, mtu ambaye huendi hata kanisani, ni wimbo mzuri kwa sababu unatia nguvu.
Hebu kutoka kionjo hapo.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi kama sio kwako?
Asante sana.
Umebarikiwa.
Pamoja sana. Amina, nimebarikiwa.
Uko wapi na watu wengine?
Sawa, asante sana. Shukrani bro.
Asante sana.
Haya, pamoja.